Muulizaji anasema hupenda zaidi kuamka usiku na kusoma vitabu tofauti kwa lengo la kutafuta elimu, kwa kuwa imenipitikia katika usomaji wangu ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema ni bora zaidi kutumia saa moja usiku kutafuta elimu kuliko kusali usiku mzima. Sahihi Bukhari wa Muslim. Suala: je, hadithi hii imethibiti katika usahihi? Jawabu: kwa mujibu wa maulama wa hadithi, hadithi hii ni dhaifu na riwaya nyingine ni maudhu, yani ya kutunga, na haikuja katika Sahihi Bukhari na Muslim, bali imetolewa katika Al-Firdaus, imepokewa na Ad-Darimi, ikatolewa katika Al-Firdaus. Kwa hivyo ni dhaifu. Riwaya iliyopokewa kutoka Ibn Abbas inasema tadarusul ilmi sa'atan min al-layli khairun min ihyaiha, yani kudurusu ilmu saa moja katika usiku ni bora kuliko kuhuisha usiku huo kwa ibada. Hii ni dhaifu kwa mujibu wa maulama wa hadithi. Na riwaya nyingine inasema talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami layla wa talabul ilmi yawman khairun min siyami thalathati ashhur. Hii imepokewa vile vile kutoka kwa Ibn Abbas, lakini wenye ilmu wanasema ni maudhu, na maana yake kutafuta ilmu saa moja ni bora kuliko kufanya sala ya qiyamu ya usiku mzima, na kutafuta ilmu siku moja ni bora kuliko kufunga miezi mitatu. Kwa hivyo hadithi hiyo ni maudhui, na ile ya mwanzo kama tulivyosema ni dhaifu kwa mujibu wa maulama wa hadithi. Wallahu a'lam.